Tumegundua sasa hivi hatupotezi mechi yoyote, hata kama tucheze na Barcelona, sisi hatupotezi mechi. Mama yangu mzazi, mimi nakwambia najua linawaka, tupotezi mechi.
Namna gani hiyo?
Eh?
Namna ipi?
Nakwambia hivi, kitendo kilichotokea kule si Singida si Dodoma na Dodoma Jiji wale. Wale walima zabibu wanatufunga sie kwa sababu wametumwa na jirani zetu pale. Wale watu tukutane nao tena, kipigo tutakachowapata watashangaa, tuna uchungu nao kweli kweli sisi.
Kwani jirani kacheza namba ngapi?
Amuulize mwenzie Mbeya City.
Jirani yako kacheza namba ngapi?
Ah, kumbe wewe mama yangu we. Kuna ujanja walikuwa wanautumia ambao tumeugundua. Mpira unachezwa ndani, nje, juu, chini, kote tuko udhibiti.
Sio kwamba mlizidiwa maarifa.
Kama kuzidi maarifa, kwa hiyo Dodoma City zidi maarifa sisi. Sisi mabingwa wa dunia, sisi mabingwa wa Tanzania nzima hii. Makombe yetu tunayo sisi. Maxi makombe ya tugombei. Nyinyi mnashindwa kuelewa. Haya makombe sisi tunatetea. Makombe ya mali yetu sisi hapa Tanzania. Umeona eh?
Mali ya Yanga.
Mali ya Yanga ya makombe toka mwaka 1965 Yanga atangaza ubingwa tu mara zote. Na katika mtu tumemfunga mara nyingi ni Simba. Fuatilia takwimu utaona.
Tuachane na Dodoma Jiji, kilichotokea hapa ni mara yenu ya kwanza mnapata ushindi katika uwanja huu.
Tuliamua tukajua sasa hivi lazima tuwafunge kwa sababu gani? Hii ilikuwa mtoano. Kwa vyovyote mmoja lazima atoke. Hata je atoke Yanga. Pakatakalika hapa. Si utakuta watu wamelazwa Temeke, utakuta watu wamelazwa Muhimbili, utakuta wamelazwa Dodoma, uko wamelazwa. Watu watalia nchi nzima. Juzi tuna Dodoma watu hawakula, hawakulala. Wewe bwana usiseme bwana wewe.
Baada ya sare ya mtani wako pengine ndio imefungua kodi ya nyinyi kuweza kushinda katika mchezo huu leo.
Nimekuambiaje kwanza hao ndio tuna hasira nao. Haya yote sisi tumeanza tu. Tunataka kwamba nao washinde waje. Tuna hasira nao. Walitufungaje kule Zanzibar? Walitoaje draw hapa JKT? Tuna hasira nao kweli kweli, mimi nakwambia katika mtu ambaye tutamburuza, zile tano zitarudi na zitakuwa 6 mpaka 7. Huyo ndo tunamsubiri kwa hamu sana.
Kwa hiyo mnamtaka tena.
Tena tunamtaka kweli kweli. Mimi naomba Mungu, yani kila nikilala huwa niomba Mungu, namwombea Mungu wao wape washinde, wape washinde waje hao kwenye Asrabi. Lazima watakimbia hao.
Mnashindwa kupata matokeo mbele yake, lakini mnashindwa kupata matokeo mazuri mbele yake.
Wafanyaje? Nimekwambiaje safari kwa tumeamua. Tumeamua, tumeshaitana wazee Tanzania nzima tumeweka kikao. Inakuwaje? Mpaka Chama anajifanya kwamba kijana wakati ana miaka 60.
Kwani mzee?
Chama na miaka 60.
Kwani Chama huyu unamuonaje?
Chama Yanga salishindwa na nyie.
Kwani Chama huyu unamuonaje wa Simba?
Anajifanya kijana, anajitumua, anajifanya uwezo mkubwa, anapiga mpaka tikitaka. Mtu miaka 60 anapiga tikitaka juu. Tukajua wanatumia matunda ya zabibu. Tumebana. Maji ya zabibu, maji ya zabibu ya kutoka Dodoma tumebana. Sasa hivi zamu yao tukikutana nao nyinyi mtashangaa kipigo.
Chama huyo huyo mechi 4 mfululizo anachukua man of the match.
Inatuuma hiyo.
Inawauma eh?
Inatuuma hiyo. Kwa sababu Okello yuko pale afu achukua mzee. Okello ni miaka 17, Chama na miaka 60. Leo Chama kanekane bingwa kuliko Okello. Inatuuma hiyo. Subiri utaona wewe mechi inokuja.
Kwani wewe unatuambiaje? Wewe unatuambiaje Chama na Okello?
Tunacheza kesho.
Hebu maliza utata.
Okello simfananishe wewe.
Nani fundi?
Wewe Okello simtanie hivyo wewe.
Eh?
Wao wenyewe walimfuata Uganda wameshindwa dau lake.
Kwa hiyo
Okello kaja hapa kwa milioni 700 sio na ngapi? Wameshindwa.
wewe unasemaje Chama na Okello? Fundi nani hapa?
Okello ndio fundi. Tena fundi mkubwa mara 400. Nimekwambia Okello sawa sana kikosi cha Simba chote kile. Ndio Okello huyo mmoja. Kisamani, uwezo wa mpira, kila kitu Okello ndio kiboko.
Na unasema Chama kila kifananishwa na Okello anazidi kuwakanya.
Nimemwona sana anapojitumua. Nimemwona baki babake anajitumua. Lakini nakwambiaje, wale sisi hatuwezi. Kuna tukikosea kidogo, tukikosea kidogo ndio anapata bahati. Lakini kama tukiwa na umoja kama jana tulivyokuwa tangaza uwanja pale Jangwani, umoja wetu tukakaa kikao, hakuna atakayepona mbele yetu. Makombe yote tunachukua sisi. Mimi ndio nakwambia sasa.
Kila la heri kaka.
Haya, asante sana, shukuru sana.